Ligi Kuu. Tusalie tu katika soka, lakini sasa tuende kwa timu ya taifa Harambee Stars. Timu ya taifa Harambee Stars inaendelea kujiandaa kwa mchuano wao wa kufuzu kwa kombe la dunia dhidi ya wenyeji wao Uganda Cranes katika mchuano ambao wengi wameubatiza debi la Migingo. Michael Olunga, Ian Otieno, Eric Ouma, Richard Odada, Masud Juma na Kenneth Muguna ni baadhi tu ya wachezaji wa ng'ambo walio kambini kwa mchuano huu dhidi ya jirani zao. Aidha, wengine ni mchezaji wa nyuma wa Gent Joseph Okumu na Eric Yohana Omondi anachezea ligi ya Uswidi. Timu hii itakuwa na mazoezi yake ya mwisho Septemba mosi kabla ya mchuano wao siku ya Alhamisi dhidi ya Cranes. Baadaye Stars wataabiri ndege kuelekea Rwanda Septemba tarehe 3 kuchuana na The Wasps ama Amavubi ya Rwanda.
Training session though imekuwa tough kidogo, but tunashukuru imekuwa nzuri kwa kila mtu na wachezaji pia wameonyesha hawako vibaya sana. Ni kuhope tu everything it turn out well kama venye imekuwa kwa season, and majaliwa maybe we can get hiyo form yenye nimekuwa nayo naweza iweka kwa national team sasa. This time tunataka kuwa focus, watu wako tu wa rally behind us and watupatie hiyo support tunawahitaji zaidi.
My first 10 sessions has been good. It was demanding and it wasn't easy, but it was a good session. Also, the boys pushed in the training session, and we had a good session today. We're looking forward to the upcoming game here. Of course, it's a good feeling. I'm proud, and it means I need to continue working hard even in camp and try to represent my country when called upon to my level best.
Naam, Uganda Cranes maanake ndio wapinzani wa timu ya taifa Harambee Stars. Na macho yote nchini ni dimba la Alhamisi maarufu kama debi la Migingo kama nilivyosema hapo awali, kati ya timu ya taifa Harambee Stars na Uganda Cranes katika mchuano wa kufuzu kombe la dunia. Uganda Cranes tayari imetua nchini na imeonya Kenya kwamba hawapo hapa tu kusindikiza timu ya taifa Harambee Stars, bali wamekuja kuteka mji huu wa Nairobi. Sikiza.
For now, we've just arrived. I want to see how we shall rest up and start our day tomorrow so that by Thursday we acclimatize to the weather and make sure we're ready for the game on Thursday. Of course, we respect Kenya as a team and we respect Kenya also as a nation. But we're here to fight and make sure we get the best possible results. It didn't go, the match against Ethiopia didn't go away, but we've seen where we're lacking, and we're going to work on that for the 2 days that we're going to be here. And by Thursday, I'm sure the technical bench and us, the players, we shall have found out what has been missing so that we're ready for the game on Thursday.
This is one more episode of never-ending derby between Kenya and Uganda, or Uganda and Kenya, and I'm happy to come here to Nairobi. Is a measurement of value, test of character for the Uganda Cranes, that is team in transition. Too much at stake, World Cup qualifiers. It's very hard to play against the friends that you know, players from their childhood, the coach from his humble beginnings. Is meaning happy to come here. It will be very tough match that will show us where we are at present. We know that we are playing a very competitive, good team that has a huge advantage, having in mind that coach Jacob had March qualifiers, and also your league has not been in recess, just recently finished. You are in full competitiveness, while we are having certain problems because of our league being in recess and in off season. But no matter of that, we are representing Uganda, we are representing Kenya. It will be a match where small details will decide. We shall do everything that those details go our way.
Ni somo jumbe tu mmoja.